Nikuachie vitu vitatu ambavyo ukiwa katika kanuni hizo sasa utachipuka na mambo haya matatu, utakatisha na mambo haya matatu na kufikia malengo yako 2024 na kuanza 2025. Sasa jambo la kwanza ni maombi ya kufunga, maombi ya kufunga, maombi ya kufunga. Ukisema maombi ya kufunga ni kama inakosa uzito kiasi, lakini ukisema maombi huku ukifunga, maombi wakati umefunga, yatakutengenezea njia ya mkato kufikia malengo ambayo umeyakusudia kuyafikia, ijapokuwa umesalia muda mchache. Maombi yatakufunga. Maombi wakati umefunga ni njia ya mkato kufikia mambo ambayo muda wa kuyafikia umekuishia. Maombi ya kufunga ndiyo njia ya mkato itakayoyafanya mambo yaliyokufa kufufuka. Maombi ya kufunga ni njia ya kukatisha, ya kufanya mambo yaliyopinda kunyoka. Maombi ya kufunga ni njia ya mkato ya kufanya vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana sasa vinawezekana kwa maombi ya kufunga. Katika kitabu hiki cha Waamuzi sura ya 20 kinatoka kwenye Wafalme wa Kwanza, mahali ambapo Waisraeli walikuwa na vita, walikuwa na vita, wakiwa na vita wakapigwa, wakakimbia mbele ya maadui zao. Waliporudi kambini kwao, wakasimuliana namna walivyoshinda vita, wakasimuliana namna walivyokimbia mbele ya adui, wakifikiria namna ya kuanza upya vita yao. Samueli akawaambia, tutakwenda katika mlima wa Mispa, huko tutashinda njaa, huko hatutakula kitu, huko tutafunga na kuomba. Kisha baada ya maombi haya kufunga na kuomba, tutapanga vita tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mistari ya chini utaona walipomaliza kufunga na kuomba, wakarudi kambini kwao. Kesho yake wakuu wa vikosi wakapanga vita. Walipopanga vita wakaenda, Biblia inasema Bwana akawatia maadui zao katika mikono yao. Bwana akauamuru upepo utangulie mbele kupigana mbele ya jeshi la Israeli. Upepo ule ukatumia silaha za mawe, ukadondosha mawe kutoka juu, na kila jiwe likawa juu ya askari aliye kinyume na jeshi la Israeli juu ya kichwa chake. Na maandiko yanasema jeshi lote la maadui likakimbia mbele ya Israeli, na waliosalia jeshi la Israeli likawaangamiza kwa upanga mkali. Kwa hiyo utaona vita ilipigwa, wakapigwa. Vita ilipigwa, wakashindwa. Vita ilipigwa, wakakimbia mbele ya maadui zao. Wakatafuta namna rahisi, wakatafuta njia nyepesi ya kufikia hilo jeshi la adui zao ambalo liliwakimbia au liliwakimbiza. Wakagundua njia pekee ya kufikia jeshi la kukimbiza si kung'oa mapanga, si kung'oa mapanga